KM YouTube channel, usisahau kusubscribe. Visa vya washairi. Karibu Kisamvu Mkanyaji YouTube channel. Leo tunakuletea kisa cha Mahamud Hamduni Jitukali kilichotokea mwaka 1975 alipokwenda Dar es Salaam. Kisa hiki na vingine usiache kusubscribe na kulike na kushare channel yetu, usipitwe na uhondo. Mahamud Hamduni Jitukali alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 1920 huko Bagamoyo. Mwaka 1975 Mahamud Hamduni alitia nia ya kuwatembelea washairi wa Dar es Salaam pamoja na wapenzi na wanachama wa Chama cha Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Tanzania UKUTA mkoa wa Dar es Salaam. Washairi wa Pwani na Dar es Salaam walihamasika sana kwa ujio wa Mahamud Hamduni Jitukali kutokana na mapenzi makubwa yaliyokuwepo kwa Jitukali, kwa tabia zake njema na ufundi mkubwa aliojaliwa wa utunzi wa mashairi. Kila mshairi alishikwa na wahaka wa kumuona Jitukali, alijulikana pia kama Malenga wa mji mkuu Dodoma. Tarehe 16 Agosti 1975 aliyekuwa katibu wa UKUTA zama hizo Shaaban Gonga kupitia katika gazeti la Ngurumo aliandika shairi Jitukali Amefika. Alikuwa akiwajulisha washairi ujio wa Mahamud Hamduni na kuwahimiza wafike kwa wingi katika kikao waweze kujuliana hali na Mahamud Hamduni Jitukali. Anasema Sheikh Shaaban Gonga, tarehe pili kafika Jitukali jiji hili, washairi mwalifika, hizi habari kamili, pia mwaomba kufika kuja kupeana hali, pia fika kumjua hali Mahamudu Hamduni. Siku ya Jumatano tarehe 6 na kuli, tukiamka unono 10 unusu jidhili, fika kwenye mkutano umuone Jitukali anatoglo hall kwenye chama cha UKUTA. Nyote washairi daa wa karibu na wambali, mwenye kupata wasaa fika Albilkuli, kogo lililokomaa mshairi wa vitali. Yupo daa Jitukali, fika mje kuonana. Hilo ndio lilikuwa shairi la Sheikh Shaban Gonga kuwajulisha uwepo wa Jitukali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Siku ya Jumatano katika ukumbi wa Natoglo ilipo ofisi ya UKUTA, washairi waliitikia mwito, walifika kwa wingi mno wapate kumuona Jitukali. Kila mshairi alikuwa na lake moyoni. Matei Helman mwanajeshi hakuweza kujizuia, baada ya kubaini fikra zake zilikuwa zilizovyokuwa awali ni kinyume na uhalisia aliouona, ndipo alipoamua kuchora upya picha ya Jitukali kwa mchoro ufuatao. Amechora kwa kusema, Matei Helman, jitu hili litishalo Matei nimeliona, hulipimi kwenye kilo kwa vile lilivyonona, halikukaa kipolo vile mno limetuna. UKUTA asante sana kumuona Jitukali. Nikisoma mashairi kwa saini lake jina, nilizani utitiri na mimi tunalingana, kumbe jitu la hatari lilipo sitojivuna. UKUTA asante sana kumuona Jitukali. Utazani Mwarabu wa wetu atakana, jamaa na yake babu Bagamoyo yatokana, wakati akihutubu kama ubo tabana. UKUTA asante sana kumuona Jitukali. Dodoma hawana ziki, kwa lugha njaa hawana, kama neno usadiki unaweza kuonana, akupe neno la haki tuweze andikiana. UKUTA asante sana kumuona Jitukali. Sura ya ukarimu ionyeshayo bayana, mwenye akili timamu majivuno wala hana, mtunzi alohitimu kwenye hii karakana. UKUTA asante sana kumuona Jitukali. Nasema fika salama salama wa salamu kwa wako wana, akitujali kalima uje tuonane tena, ndipo yangu kaditama la kuzidi tena sina. UKUTA asante sana kumuona Jitukali. Hichi ndio kilikuwa kisa cha Mahamud Hamdun Jitukali alipofika Dar es Salaam. Usipitwe na visa kemkem vya washairi kupitia YouTube channel yetu. Usiache kusubscribe na kulike channel yetu.